Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, kipindi chetu cha leo kitazungumzia as-sihhatu wal marad. As-sihhatu wal marad, afya na ugonjwa. Pia kwa Kiswahili tunasema siha, siha tunakusudia hili as-siha, ni neno la Kiarabu hili, siha na afya. Na mwenye afya anaitwa sahihun, as-sahih ndo mwenye afya, as-sahih, sahihul jism, mwenye afya ya mwili, na almarid ndiyo mgonjwa mwenye maradhi. Addawa, addawa ndiyo dawa, addawa ndiyo dawa. Kwa mfano tunasema kullu da'in lahu dawa, kullu da'in lahu dawa. Adda pia ni maradhi, almarad ni maradhi, na pia adda ina maana hiyo hiyo maradhi. Kullu da'in lahu dawa, kila magonjwa, kila maradhi yana dawa. Alwiqaya, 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 kinga. Alwiqayatu khairun min alilaj, alwiqayatu khairun min alilaj. Alilaj ndiyo matibabu na alwiqaya ndiyo kinga. Aladwa, aladwa ni maambukizi, ni maambukizi. Na alwaba, alwaba ni janga au maradhi yenye kuambukiza. Alwaba ni maradhi yoyote yenye kuambukiza, ni janga lolote lile ambalo linaukumba mji ama jamii likaathiri watu na kuua watu. Mithal, wabau corona sari'ul adwa, wabau corona sari'ul adwa. Alhumma, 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 homa. As-sudaa, as-sudaa, uani min alhumma was-sudaa, uani min alhumma was-sudaa. Uani manake naugua, naugua kutoka na maradhi fulani. Unapotaka kusema naugua, kwa mfano umekwenda kwa dokta, unamwambia naugua, uani min kadha, naugua kutoka na maradhi fulani. Hii ndiyo maana yake. As-sual, as-sual, as-sual ni maradhi ya kifua, ni kuumwa na kifua. Na ukitaka kusema kikohozi, kama kikohozi unasema alkuha. Alkuha maana yake kikohozi, unasumbuliwa na kikohozi. Azukam, azukam ndiyo mafua. Alkuhatu wazukam min a'radi wabai corona, alkuhatu wazukam min a'radi wabai corona. Al-a'rad ndiyo dalili, dalili za ugonjwa wowote ule pale, basi zinaitwa a'rad, dalili ambazo zinakuja mwanzo kabla ya mtu kuathirika kisawasawa, ndo zinaitwa al-a'rad. Al-alam, al-alam, maumivu. Ukitaka kusema maumivu unasema al-alam. Al-ishal, al-ishal, tajannab al-ma'kulat al-musabbiba lil-ishal wal-alam fi al-batn. Tajannab al-ma'kulat al-musabbiba lil-ishal wal-alam fi al-batn. Al-iltihab wal-waram, al-iltihab wal-waram. Tofauti baina ya maneno mawili haya, alwaram inakuwa ni uvimbe wa nje, ni kuvimba nje ya ngozi, uvimbe ambao unaonekana. Ama aliltihab ni uvimbe wa ndani ya mwili, yani mtu anafanya uvimbe ndani ya mwili wake kiasi ambacho haonekani, isipokuwa dokta tu ndo ambaye ana uwezo wa kuona kwa kutumia vifaa ama uchunguzi wa kitabibu. Aliltihabu fil maida maradhun fattak, aliltihabu fil maida maradhun fattak. As-sukari, as-sukari maradhi ya sukari au kisukari. Dhaghtu dam, dhaghtu dam, pressure. Na ukitaka kusema kupanda kwa pressure, irtifa'u dhaghti dam, irtifa'u dhaghti dam. Yusabu ba'du kibari sin bisukari au dhaghti dam, yusabu ba'du kibari sin bisukari au dhaghti dam. Arrabu, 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 arrabu min al-amrad al-wirathiyya, arrabu min al-amrad al-wirathiyya. Fuqdanu al-mana'ati fi al-jism, fuqdanu al-mana'ati fi al-jism, fuqdanu al-mana'ati fi al-jism ni ukosefu wa kinga mwilini, na kwa jina jingine huitwa al-idaz. Al-idaz asili yake ni neno la Kizungu, lakini pia hutumika katika Kiarabu kwa ufupisho. Na tangu hapo ukimwi ni ufupi na kirefu chake ni ukosefu wa kinga mwilini. Neno ukimwi ni ufupisho wa sentensi hii, ukosefu wa kinga mwilini, na kwa Kiarabu unasema fuqdanul manaati fil jism. Au pia unaweza ukatumia neno la Kizungu pia linatumika al-idaz, wanalitamka hivyo al-idaz. Azina sababu lintishari al-idaz, azina sababu lintishari al-idaz.
Adwiyatul a'shab, adwiyatul a'shab ni dawa za miti shamba, dawa za miti shamba. Yufaddilu ba'du almarda adwiyat al-a'shab ala alhubub, yufaddilu ba'du almarda adwiyat al-a'shab ala alhubub. Alhubub hapa ina maana ya vidonge, yani vidonge vya hospitali. Aliyada, aliyada, aliyada. Aliyada ina maana mbili, ina maana ya kumtembelea mgonjwa na pia ina maana ya clinic, clinic ambayo ni kama hospitali ndogo. Na ukitaka kusema nimemtembelea mgonjwa unasema udtu, ada yaudu, udtu. Tayari, ada yaudu inatumika kwa maana ya kurejea, ada alirejea, na pia ina maana ya kumtembelea mgonjwa. Udtu sadiqi almunawwam fi almustashfa, udtu sadiqi almunawwam fi almustashfa. Unapomtembelea mgonjwa ukitaka kumuuliza vipi hali yako, vipi afya yako, unamuuliza kaifa sihatuk, kaifa sihatuk. Tayari, na yeye atakujibu alhamdulillah bikhair, au atakujibu uani min kadha, naugua kutokana na jambo fulani na maradhi fulani. Ukitaka kumuuliza vipi unajionaje saa hivi, vipi unajionaje saa hivi, au unajionaje saa hivi, unamuuliza kaifa tara nafsaka alhin, kaifa tara nafsaka alhin, na yeye atakujibu kwa mfano tahassantu walillahi alhamd, tahassantu walillahi alhamd. Alamaliya, alamaliya, operation, operation. Alamaliya ni operation. Ghurfatu alinaya almurakkaza, ghurfatu alinaya almurakkaza. Alinaya almurakkaza ni mahututi, mahututi. Na ghurfatu alinaya almurakkaza chumba cha mahututi. Yudau almaridhu fi ghurfati alinaya almurakkaza liijrai alamaliya, yudau almaridhu fi ghurfati alinaya almurakkaza liijrai alamaliya. Alsaidaliya, alsaidaliya, alsaidaliya. Alsaidaliyatu qaribatun min almustashfa, alsaidaliyatu qaribatun min almustashfa. Na muuza madawa, muuza madawa mwenyewe, muuza dawa za hospitali, muuza pharmacy anaitwa saidali. As-saidali ndiyo muuza dawa wa pharmacy, anayeuza dawa pharmacy anaitwa saidali, na nesi anaitwa almumarridha, almumarridha. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa katika lesson hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.